Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na Posh Queen. Posh Queen ameweza kujitokeza hapa kwa Harmonize Konde Boy baada ya Harmonize kuwa ameposti picha pamoja na video nyingi nyingi kweli kweli hapa kwenye akaunti yake Instagram, na nimeshakuletea zote. Tumekwisha kuongea vitu vingi ambavyo watu wamevizungumza baada ya Harmonize bwana kuwa ameposti hizi video pamoja na picha kwenye akaunti yake ya Instagram. Watu wanasema Harmonize ni hana furaha kwa Posh. Watu wanasema Posh hana furaha kwa Harmonize, manake wote ni wanaforce tu mapenzi. Watu wanasema Harmonize jinsi ambavyo alikuwa anaishi na Kajala Masanja si jinsi ambavyo anaishi na Posh Queen. Kwa Kajala alikuwa anaonekana yuko na furaha, ana nuru, lakini kwa sasa hivi watu wanasema eti ameanza kufifia kwa sababu penzi ambalo yuko nalo ni hovyo hovyo. Ni watu wanasema. Watu wakasema Posh Queen yuko kwa Harmonize kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya hela, lakini Harmonize akasema hapana, msimhukumu, msije mkamsingizia mtoto wa watu, mkiniona nimefirisika msimsingizia mtoto wa watu, kwa sababu hata haniombi pesa, haniombi hela, na sikumbuki mara mwisho ni lini Posh Queen ameniomba hela. Kwa maana yake ni kwamba aliombwa, waga anaombwa, lakini si sana, yani haombi hombi ovyo kama ambavyo labda Kajala Masanja alikuwa anafanya, kwa sababu Harmonize anasema kwa Kajala kuna kipindi ambapo ilifikia mpaka akaunti yake ya benki ikasoma salio zero, kwa sababu ya pesa ambazo alikuwa anazitumia kwa Kajala Masanja. Lakini kwa Posh ni tofauti, anasema Posh Queen anaomba lakini hakumbuki hata mara mwisho ni lini kumuomba pesa, ambako nimeweza kusema kwamba inawezekana Posh Queen aliomba pesa ndogo sana, hata milioni 2 ambayo Harmonize hata kashasahau kwamba nilimpa hela lini Posh, kwa sababu angelitoa begi kubwa, basi Harmonize angebaki kwenye kumbukumbu kwamba bwana, siku fulani niliwahi kumpa pesa hii Posh Queen. Posh bwana, baada ya kuwa Harmonize kaposti video pamoja na picha zao akiwa na enjoy huko Arusha, amekuja hapa na kucomment kwa kumwambia kwamba vacation, vacation. Anasema kwamba thank you hubby, akaweka emoji ya love na akaweka pia akamtagi hapa Harmonize, anamuita vacation mpenzi wake ambaye muda wote ni anampeleka tu vacation, ndio maana sasa anamuita vacation, manake baby wake ambaye anamspoil kweli kweli, mambo ya mavacation manini mavitu kama hayo, unaona bwana. So Harmonize Posh Queen baada ya kuwa amecomment hivi kwa Harmonize, na unaona hapa kabisa anamuita hubby, habibi, husband. Haya, huyu akaja akasema shemeji yetu shikamo, akaweka emoji ya love. Wanamwambia shemeji yetu shikamo. Huyu akaja akasema shikilia hapo hapo Poshi, usichomoke, akaweka emoji ya makopa kama yote. Lakini huyu hapa akaja akasema Poshi, makalio yako wewe ni vile nimejisikia kukutukana, hii ni bongo. Eti Poshi makalio yako wewe ni vile nimejisikia tu kukutukana, hii ni bongo. Huyu akaja akasema kwamba umetepeta Poshi, umetepeta Poshi. Watu sijui kwa nini wanamwambia eti Poshi katepeta. By the way, watu wengine pia wanasema hivyo kwamba eti Poshi anaonekana amechoka. Ni kwa sababu ya vitu ambavyo anafanyiwa na Harmonize. Tena ukizingatia Posh hampendi Harmonize, ni anaforce upendo. Kwa hivyo nuru pia ya Posh inaenda inapotea. Ni kama tu ambavyo wanasema kwamba nuru pia ya Harmonize inaenda inapotea. So wanasema hata Posh pia nuru yake inapotea. Jamani, watu sijui wafanye nini. Huyu akaja akasema wadada wa watu katulia, hana shida, hana mambo mengi kama familia ya dash dash. So hapo unaona watu wengi wanaanza kusema ule upande wa pili wa kina Kajala Masanja kwamba dada wa watu Posh Queen katulia, hana shida, hana mambo mengi kama familia ya Kajala Masanja. Huyu akaja akasema kwamba random Harmonize meme. Huyu akaja akasema pia kwamba unakojoa pazuri sana brother. Huyu akaja akasema tunaumizwa alafu tunapenda, tunaumizwa alafu tunapenda. Kaweka emoji ya kulia akamtagi Harmonize kwamba Harmonize aliumizwa na mapenzi lakini amepata bahati tena ya kupenda mwanamke mwingine. Huyu akaja akasema Adam na Hawa. Huyu akaja akasema kwamba bukua inafanya vizuri kwa sababu kwamba wanawake wana roho ngumu sana, yaani hilo domo limepauka utadhani ni Huyu akaja akasema pia kwamba slide ya 6 my favorite.
Yakaja akasema kaka mkubwa jicho. Yakaja akasema kwamba toka umekuwa haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba akakupea ila Paula. Yakaja akasema pia kwamba tajiri umepoa. Huyu akaja akasema kama unafikiria kujikwamua kimaisha au kuongeza kipato, amua kufanya biashara ya okay. Yakaja akasema kwamba vyenye anasema kwamba vyenye unakura maisha, anasema na huyo dada mimi mpaka natamani. Huyu akaja akasema sura bangi tupu. Yakaja akasema pesa pesa pesa, okay fresh. Yakaja akasema huyu akikutupa, kwamba huyu akikutupa tunakupa ambaruti akuue kabisa. Sio maana yake watu wanamwambia HARMONIZE kwamba endapo Posh Queen akimtupa basi watampatia ambaruti. Ambaruti bwana sijui yuko wapi siku nyingi, sijawahi kumsikia kabisa. Nadhani hata yale mambo yake ama connection na nini sasa hivi si sana, hayafanyi tena. Ameshatulia mtoto wa watu, huenda akajipata. Maana watu walimsema sana kipindi hicho, ambaruti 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 ambaruti. Sasa hivi mtoto wa watu katulia kabisa, hataki mambo machafu. Hataki mambo machafu. Mtoto wa watu. Au hapa akaja akasema kwamba kaka Poshy ni mali safi ya kwenda, sio poa. Anasema kwamba in short sijaona kama yeye hapa Tanzania. Watu wanamsifia Posh Queen kwa sababu kwamba brother una sura mbaya sio siri. Yeye akaja akasema konde hapo umeng'oa, tulia kaka. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Huyu akasema kwamba hiyo unakuta kwenye okay. Yakaja akasema kaka yetu naye anapenda violence, huyu mara kaka kamkaba mara kupigana, ni violence mwanzo mwisho. Okay, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.